Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tunawaletea stori kutoka pale Madale wasioishiwa vimbwanga. Yaani tuseme ukweli, bila Madale udaku kidogo unaweza ukapooza, kwa sababu wao ikitoka stori ya Nyange inaingia stori ya fulani, inaingia stori ya fulani, yaani kila siku huwa ni stori zao tu, na mara nyingi ni stori nzuri sana. Basi leo bwana, katika surprise, of course tulikuwa tumeshawaambia sisi kama Original East Media wiki chache zilizopita, tukaambia kwamba Tanasha anakuja Bongo, Tanasha anatua Bongo kumleta mtoto, na wengi mlijaribu kusema haiwezekani na nini, na Tanasha pia akafanyiwa interview kupitia chaneli moja hapa, na alipofanywa interview akasema yeye hawezi kumleta, hawezi kuja Bongo, hawezi kutua Bongo, kama ni mtoto atatuma mfanyakazi. Kwa hiyo baada ya sisi kusema kwamba Tanasha anatua Bongo, basi media ikamtafuta na ilivyomtafuta Tanasha akasema yeye hawezi kuja Bongo, kama ni mtoto atatuma nani. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba usiku huu wa leo Tanasha ameweza kutua Bongo na kila mtu amemuona Tanasha alivyokuwa anaingia, na kilichotushangaza zaidi ni Tanasha kushare chumba na Diamondplatnumz, na Diamond kama kawaida yake ameweza kuposti kupitia Instagram page yake akionyesha kwamba anampa mtoto maziwa wakiwa kitandani, huku Tanasha akichukua video nzima ya tukio zima. Of course tunajua kwamba Diamondplatnumz alikuwa anampenda sana Tanasha, na hawa watu waligombana kwa sababu ya wazazi, kwa sababu Tanasha aliondoka da kipindi Diamond akiwa kwenye show nchini Guinea. Kwa hiyo bifu zima la Tanasha lilikuwa ni kati ya Tanasha, Esma na Mama Dangote, na of course alipofika Kenya aliweza kublock watu wote wa Madale, na akasema kwamba yeye alikuwa hana shida na baba mtoto wake, ila shida kubwa ilikuwa kwa Esma na Mama Dangote. Alifanya interview nyingi sana, lakini yeye malalamiko yake mengi yalikuwa ni kwa Esma na Mama Dangote. Lakini leo kama tunavyoambia, Tanasha ameweza kushare chumba na Diamondplatnumz. Of course tunajua kesho wataweza kufanya interview na watasema ameleta tu mtoto kumwona baba yake ama amekuja kufanya video shooting na baadhi ya wasanii, lakini mpaka sasa hivi tunavyowaambia Tanasha anashare chumba na Diamondplatnumz. Imekuwa ni habari nzuri kwa sababu of course ukiangalia katika baby mama zote wa Diamondplatnumz, baby mama pekee asiyekuwa na mtoto ni Tanasha Donna, na baby mama mdogo kuliko wote ni Tanasha Donna. Let's hope, kwa sababu kupitia interview yake aliyoifanya pale airport amesema anampeleka mtoto na anatarajia pia kuonana na Hamisa Mobetto na mambo mengine kadhalika. Sisi kama Original East Media tunaendelea kufuatilia Tanasha Donna kwa karibu na tutaendelea kuwaletea update zote zinazoendelea. Please, please, please hit subscribe button, notification bell. Ubaki hapa pako maombea kama yote. Yaani sisi tutakuletea mkasa mzima na kile kinachoendelea mwanzo mwisho. Mpaka wakati mwingine, sisi ndo Original East. Tunaweza kusign out na kusema bye bye.